Uhali gani mtazamaji wa Global TV kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi. Kesi inayoripoti ni kesi namba 33 mkwaju mwaka 2021, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na maji taka mkoa wa Arusha, anafahamika kwa jina la Ruti Shushu Koya. Leo katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha wamesomewa mashtaka ya awali. Katika mashtaka hayo ya awali ambayo wamesomewa, mshtakiwa wa kwanza akiwa ni Ruti Shushu Koya, mshtakiwa wa pili akiwa ni Benedict Julius Kitigwa, na mshtakiwa wa tatu akiwa ni James William Mbwambona, na mshtakiwa wa nne akiwa ni Steven Michael Msenga, na mshtakiwa wa tano akiwa ni Geoffrey Onesmo Macha, na mshtakiwa wa sita ni Omari Juma Kiuri, na mshtakiwa wa sita akiwa ni Juma Hamisi Mkwawa. Katika haya mashtaka mawili waliosomewa, shtaka la kwanza linamkabili Ruthi Shusha Koya akiwa kama mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na maji taka katika mkoa wa Arusha, lakini mshtakiwa wa pili akiwa ni Benedict Julius Kitigwa, yeye akiwa ni afisa manunuzi wa mamlaka hiyo ya maji safi na maji taka ya mkoa wa Arusha, na huku mshtakiwa wa tatu akiwa ni James William Mbwambona na mshtakiwa wa nne akiwa ni Steven Michael Msenga na Geoffrey Onesmo Macha. Hawa watatu wakiwa kwenye kamati ya tathmini ya mamlaka ya maji safi na maji taka. Wote watano wanashtakiwa kwa matumizi mabaya ya madaraka, likiwa ni shtaka la kwanza, na shtaka la pili linawakabili Ruti Shusha Koya, Benedict Julius Kitigwa akiwa ni mshtakiwa wa pili, mshtakiwa wa tatu James William Mbwambona, mshtakiwa wa nne Steven Michael Msenga na mshtakiwa wa tano Geoffrey Onesmo Macha, mshtakiwa wa sita akiwa ni Omari Juma Kiuri na mshtakiwa wa saba akiwa ni Juma Hamisi Mkwawa. Wote saba wakiwa wanashtakiwa kwa kosa la kula njama kujipatia kiasi cha fedha bilioni 5 milioni 310 na zaidi. Katika maelezo ya awali yaliyosomwa na mwendesha mashtaka Richard Jacopio kutoka TAKUKURU yanaeleza kwamba Desemba 11 mwaka 2017 kulikuwa kuna mchakato wa kujenga ofisi za kanda katika maeneo ya Olomoti, Moshono, Muriet na Lemara. Wakatangaza zabuni ambapo wazabuni wengi waliomba tenda hiyo, na walipoomba tenda hiyo, moja kati ya masharti yaliyowekwa ili upate tenda hiyo ilielezwa lazima uwe na mradi ambao umeutekeleza ndani ya miaka 3 na usiopungua thamani yake kiasi cha fedha bilioni 4 na zaidi. Kiura Engineer Limited walipewa tenda hiyo huku wakiwa hawajakizi vigezo. Katika maelezo hayo ya awali inaeleza kwamba mshtakiwa wa kwanza hadi watano walisaidia Kiura Engineer Limited kupata tenda hiyo huku wakikiuka sheria ya manunuzi ya umma katika kifungu cha sheria namba 47 ya mwaka 2017. Hivyo walitenda njama na kutenda kosa hilo. Pia walitumia madaraka yao vibaya kama ambavyo imeelezwa katika sheria ya kupambana na kuzuia rushwa. Katika maelezo hayo ya awali pia inaelezwa kwamba mshtakiwa wa kwanza hadi wa saba kwa mara ya kwanza walifikishwa mahakamani na kusomewa shauri hilo tarehe 31 ya mwezi wa 8. Baada ya kusomewa maelezo hayo na hakimu kuwauliza washtakiwa hao kama wanakubaliana na maelezo hayo ya awali ya upande wa mashtaka, washtakiwa wote walikataa na kudai kwamba hawakubaliani na maelezo hayo waliosomewa. Zaidi wanachoona ni sahihi katika maelezo hayo ni majina yao tu. Richard Jacopia ambaye yeye ni mwendesha mashtaka akaeleza kwamba anashangaa washtakiwa hao kutokubali hata hiyo tarehe 31 mwezi wa 8 ambayo walifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani, na kueleza kwamba wana mashahidi 15 na vielelezo 35 ambavyo vitathibitisha kwamba wao walitenda makosa hayo. Na hakimu mkazi mwandamizi Helti Mhega akailisha shauri hili hadi tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skole Babas. Tukutane tena mwaka 2022 panapo majaliwa wa tarehe 11 mwezi wa kwanza katika kufuatilia mwendelezo wa shauri hili. Kwa heri.